Wamekupokea kwa ukubwa, sio tu mashabiki. Nadhani umeweka rekodi ya kuwa artist wa kwanza wa kike kutolewa na kutengeneza a million views in 2 days. That's very big. Acha hiyo. Subscribers pia in a week. Acha hiyo. Watu wakubwa kwenye industry na wakubwa pia hata kwenye soko tu la burudani wameonekana kukupokea to that extent. Unaingia live wanakupokea watu wakubwa, unajua kina Chameleone, they've been in a game for years. What does it say kwenye kichwa chako, inakwambia nini hiyo?
Kwanza yani mpaka siku zetu tuko kwenye live pale, mtu kama Wahu anatamka jina unajua, and then naongea na mtu kama Chameleone anasema Kwaru. Unajua Chameleone sio mbongo, kwa mpaka anasema Kwaru ina maana kaisikiliza. Umeelewa? Yani kiukweli nasema tu niko kwenye mikono sahihi nahisi, kwa sababu sio kwamba najua sana kuliko wenzangu, lakini nadhani niko kwenye mikono sahihi, ndio maana wao kazi imeweza kuwafikia mapema.
Mi naamini umehustle, though kuna watu wanaweza wasiione, lakini mi I believe umehustle kuanzia kwenda kwenye mashindano Nigeria, ukatoka, ukarudi Bongo, ukawa vocalist, ukaacha, ukaanza kufanya covers and many so ambayo hatuyafahamu. Lakini ujio wako kama umekuja na baraka kwenye industry yetu, kwa sababu juzi kati Apple Music wamesema kwamba rasmi wataanza kufanya kazi Bongo bwana. So ni kama umekuja na kabaraka fulani hivi. Lakini wewe you are an artist, umenielewa? Ina nini kwenye maisha ya muziki kwamba sasa hivi tuko na Apple Music Bongo?
Kwanza WANA inapatikana tayari Apple Music na EP soon itakuwepo. Nadhani ni katika process za kumalizika kuwepo EP. Kikubwa mimi nafurahi kwa sababu tuko kwenye timing ambayo ni tunategemea social media na digital platform zaidi. Kwa hiyo nafurahi, naona kama mlango mwingine unafungulika wa kusikika mziki sehemu tofauti. Umeelewa? Mimi msanii mchanga, sitegemei kujulikana haraka hivyo. Lakini pengine mtu anaweza akapita pita humo Apple Music, akaisikia WANA, akaipenda, unajua? Ndo tunavyoona watu kama kina Rihanna, mtu anasikiza nyimbo ya Burna Boy pembeni. Sio kwamba anajuana na Burna Boy, kwa sababu ya hizo platform hii. Kwa hiyo dunia inakuwa kama kijiji kimoja ambacho yani hizo platform zinatusaidia kusafirisha muziki. Kwa hiyo mimi nafurahi, naona tunafunguliwa mlango mwingine.
Wakati nakuja huku pia nilisema hili pia nitakuuliza. Shout out kwa Nandy kwa sababu alionekana kufurahishwa na ujio wako, lakini pia alipost to show it up. Kwa wasanii wengine wa kike haikuonekana hivyo that labda walikuwa wanakupigia simu na nini. So mapokezi ya wasanii wa kike wa Bongo kwako unayapokea, umeyaonaje?
Mimi napata love ya kutosha. Kwa mfano, nimeongea na Rosa Ree siku zile watu mmemuona, niliongea na Gigy Money, Nandy kanipost, Mwasiti alikuja pale kwenye comments akani support, Shilole. Sasa nataka nini tena? Si ndio hao wasanii? Kwa hiyo mimi naona mapokezi mazuri.
Mko wachache sana in a game, na ndo hapo hapo pia kuna kampeni ya kwamba hampendani. Any mission to take that off?
Kiukweli mimi bado sijajua kama sipendi kwa sababu sijaonyesha chuki yoyote. Na sijui sasa kwa sababu ndo kwanza mpya. Na project pekee nilofanya na wadada ni ile Superwoman. Na naona wameshirikiana na mimi vizuri tu. Kwa sababu project ya Superwoman kaandika bosi na mimi. Lakini ilikuwa kija mtu mdada kama Keisha unampa kipande ambacho nimekiandika mimi, anakiimba bila kunijudge na ananiambia kabisa mdogo wangu mimi nataka hiki, niongezee na hiki. Unajua yani hiyo ni imani tayari mtu kashakuwekea. Kwa hiyo mimi naona ushirikiano wao mzuri, na tulikuwa wote kwenye audio, tumerekodi, tumerudia, tumewasumbua. Wengine nimewasimamia mimi wale wadada, na bosi asipokuwepo mimi ndo nasimamia, wananisikiliza. Kwa hiyo mimi naona ushirikiano mzuri upo. Upo. Na hata siku ya video tumefanya wote pale, hatujagombana, hakuna mtu alopigana. Umeona tumeondoka wote salama.
Nani yupo kichwani hapo? Kila ukiandika ngoma unasema yani huyu one day nitasimama naye tu.
Nimfikie yani kwamba ni
It's either umfikie au hata ukae naye kwenye ngoma moja.
wako wengi. Wako wengi sana. Sijui nitafika lini Arabi, lakini wako wengi sana. Na Napenda uandishi wa Diamond Platnumz bosi.
Name the few.
Napenda sana uandishi wa Mbosso. Napenda sana uandishi wa Jay Melody. Umenielewa? Napenda uandishi wa nani? Wako wengi wewe. Wako wengi sana. Uandishi wa Jay Melody, napenda uandishi wa, yani ni combination ya wasanii wengi wengi ambao nikiwa naandika najipicture nasema hivi, kama mfano hapa angekuwepo Mbosso angeandikaje? Au angekuwepo Diamond hapa angeandikaje? Bado sijafika ujue kwenye hizo level, kwa sababu mpaka leo kama juzi Mbosso alikuwa na session pale, anafikiria kitu haraka kiasi kwamba unaambia, "Hey, ulilihifadhi?" Hapana, hilo nimelitoa tu. Yaani unasema yani mimi mpaka siku nitakapofika kwenye level ya kwamba neno nalitoa tu na linakuwa zuri. Kwa yani watu wengi sana wanakuja kichwani, kina Jay Melody, Ibra Nation, si unamjua Ibra Nation? Ibra, ehe. Yani
Hii kazi inabidi niache.
watu wengi, yani nikiwa naandika, tuseme ukiwa unaandika nyimbo ya kulalamika unawaza hivi angekuwa Lavalava hapa angeandikaje? Unajua eh?
Sema kwenye list yako yote sijasikia sauti jina la kike. Eti wewe umesikia?
Kwa sababu wasanii wengi wa kike wengi tunaandikiwa, unaelewa? Kwa sijajua nani na nani wanaandika wenyewe. Lakini hao ni watu ambao nishapata muda wa kufanya nao kazi, kama kuwepo nao studio. Kwa nina uhakika na ninachokiongelea. Unanielewa? Kwa hiyo naongea watu ambao kama Bosi namuona kila siku anaandika, Mbosso namuona kila siku, Lava namuona kila siku, Jay Melody nishakuwepo naye studio, Ibra nishakuwepo naye studio. Kwa ni watu ambao nimeshawaona uandishi wao, unaona unasema,
Tufanye joking question. Eti kati ya wasanii wa WCB ambao umeshuhudia wanaandika, nani ana mwandiko mbaya?
Nahisi ni mimi. Na mwandiko mbaya mbaya mbaya.
Ukitoka wewe
Nikitoka mimi hawezi kuwa Mbosso. Mbosso, Mbosso. Ila Mbosso naye.
ana mwandiko mbovu.
Mimi ila mimi naongoza. Hawawezi kunishinda mimi.
Nani? Ukitoa wewe nitajie wawili ambao yani da sema huu mwandiko huu.
Unajua kwa mfano unaona kama mtu kama bosi, bosi haandiki kwenye daftari. Kwa hiyo ni ngumu kuona hata mwandiko wake.
Anaandika kwenye simu.
Yaani yeye sana sana anarekodi hivi, akishakirekodi anakiingiza, yani ni mtu anarekodi hapo hapo. Yaani mtu anarekodi, anarekodi, futa iko anarekodi sasa hivi. Kwa hiyo sana sana wenye kuandika, yani tena mwandishi nahisi ni mimi. Mimi ndo nahangaikaga na madaftari. Kwa lebo nzima sidhani kama atakuja. Mimi nina mwandiko mbaya. Mbaya sana. Sana yani.
Nani meneja mkorofi mkali hivi yani, muda wote anawaka hivi, ilikuwa ngumu kidogo kumuelewa kwamba huyu atanielewa huyu.
Sijui.
Wait, this name bwana. Acha uongo.
Sijui kwa kweli. Nitafutie shida kwa kweli.
Tale Tale vipi?
Haki ya Mungu. Okay, Bustale he's a little bit friendly nadhani. Lakini kuna mtu kama Salamu kumwingia.
Compared to Salam.
Kumwingia uwe serious kidogo.
Good. Msanii ambaye naona una cop naye sana ni Mbosso. Any history back there mlishawahi ku nini kushare?
Mbosso hapana. Mbosso nimeonana naye WCB, lakini ilivyofika tu kama vile damu zetu alivyofika, alinikuta pale kama vile damu zetu ziliiva. Alikuwa ananisaidia sana kwenye nyimbo, afu aliniwekea mwanya fulani kwamba Zuchu ukitaka chochote kwenye hata kwenye uandishi niko uko studio umekwama, nipigie simu, kama niko mbali nitakufikiria. Kama niko karibu nakuja. Umenielewa? Kwa hiyo Mbosso ni mtu fulani tumetengeneza bondi ya karibu kutokana na msaada, na pia yani Mbosso ni kakaangu kabisa. Yaani nikikosa pa kwenda kulala nikipiga simu kwa Mbosso mimi naenda kulala.
Sema usilale kwa Mbosso. Usilale kabisa. Hapana, hapana. Mbosso bwana. Mbosso ni tunasema ni nini? Sijui nikisema birth machine iko sawa. Yaani muda wote. Anyways, let's wind up. Tumalizie sasa. What do you want to achieve?
Bigger things. Changamoto ni nisibakie hapa nilipoanzia. Ndo ninachopigana nacho saizi.
As in by now, nini unakiwaza sana kichwani kukipursue?
Kwa sasa hivi kupeleka EP ifike mahala niseme imefika sehemu, bado haijafika kokote.
Kuna kitu fulani hivi corona hii inakivuruga, ulikuwa unatamani yani kwa hapa ambavyo nimefikia ningekuwa nacho, hii ikisema corona inanibana.
Kwa strategies za ofisi nadhani mabosi wangu walitegemea kipindi hiki tayari ningekuwa na booking za show.
Unaelewa? Na pia unaona kama ile EP launch ile tulofanya, kama mfano isingekuwepo corona ingekuwa event ya aina gani unadhani? Unaelewa? Kwa hiyo vitu changamoto yani ndio hizo. Mikusanyiko ni muhimu sana kwenye upande wa entertainment.
Remind me of the moment utamani kabisa kuikumbuka tena, yani tangu umeingia WCB, da ile moment ile. Da ile moment sipenda kuikumbuka.
Kuna siku niliambiwa na mtu kwamba bosi hataki tena kusign wasanii, Mbosso ndo msanii wake wa mwisho. Ndio.
Alikuuma.
Sana. Niliacha kuja ofisini miezi 4.
Haiwezekani.
Nilikasirika, nilinuna.
Na wenyewe wakawa fresh tu, au simu zinaita wewe uko wapi?
Of course. Alafu sasa kinachonishangaza ni kwamba pia iko kikanirudisha ofisini.
Moment moja ambayo yani da ile, yani ile ningekuwa naweza kuchora tattoo ningeichora ile moment.
Moment ambao juzi bosi mpaka umsikia anakusifia kitu, boss Diamond umsikia anakusifia kitu, ujue kweli somehow umekipatia. Alikuwa tu ananiambia kwamba kwenye ile live tulioenda ile ya kwetu wenyewe, akasema najua it's a lot na ndo kwanza mpya, lakini go there and make us proud. Ile moment naipenda sana.
Kabisa. Wamekupokea mashabiki Zuchu. Kuna kitu pengine ulikuwa unatamani kuwaambia, nimeteleza sija kuuliza kabisa. So maybe this is the right time ya kuongea na washikaji zako.
Kikubwa wanipokee na mapungufu yangu, siwezi kuwa nimekamilika, na niwashukuru sana. Walichonifanyia ni kikubwa, hakiwezi kufutika kwenye akili yangu. Ndani ya wiki nimekuwa msanii ambaye nimeweza kufikisha subscribers laki, haija kutokea Afrika. Sijui kama watu wanajua Afrika. Na hicho ni kitu kikubwa sana, haikitokuja kufutika kwenye akili yangu. Wamenijengea historia. Historia sijaiandika mimi, wameiandika wao. Kwa hiyo niwashukuru sana na naomba waendelee kunisupport. Kuna vingi vinakuja na wamenionyesha maana nzuri ya subira, kwamba heri yake ndo hii naiona sasa hivi. Na niwashukuru sana sana, waendelee kunisupport.
Diamond amesema havuti sigara, haunywi pombe, hautumii kilevi chochote, labda mapenzi, kwa sababu hicho hatujui. Kitu gani kingine ambacho mastaa wanakifanya sana na watu maarufu wanakifanya sana na hauna uhakika kama utakuja kukifanya either kwenye mwili wako au kwenye vitu unavyovitumia?
Sipendi kutoka, sipendi kutembea, napenda tu kwenda sehemu za kula, lakini sitoki, sipendi mitoko yani. Hichi kipindi chenye kutoboa ilikuwa kimbembe, yani kwanza nilivyomuoga, yani sijui, sidhani.
Kama kipo ambacho pengine tumekisahau na ulikuwa unatamani tumuulize Zuchu, I guess is the right time ya wewe kutuachia hapo kwenye comment hapo chini kabisa chochote ambacho unatamani kutuambia. So far, umeachia ngoma ya Hakuna Kulala ya kwanza kabisa kwenye EP yako, yani ngoma namba 1, wanielewa hivyo. Inapatikana pia YouTube, andika Zuchu Hakuna Kulala inakuja pale, na ngoma nyingine zote za Wana, sijui Kwaru, Nisamee na nyingine zote ambazo zipo kwenye EP yake zinapatikana. Kama alivyosema pia zinapatikana kwenye digital platform zote.
Zote iTunes is soon to be released. Soon.
Lakini
Wana inapatikana tayari on iTunes, lakini zingine zote digital platform kama Tidal, Deezer, Spotify, YouTube, Boomplay, Audiomack, zote tayari.
sasa ni wewe tu kuchagua wapi unataka kusikiliza. Lakini pia anatumia official Zuchu Instagram, I'm right?
TikTok, Twitter, Facebook na Snapchat, yote official Zuchu.
Unaweza ukamfollow pia kwa more details na vitu vingi pia kuhusiana na yeye, nadhani utavipata hapo. Shout out kwake kwa ujio mzuri, hongera sana pia, muziki wako ni mzuri sana, I didn't say that. Anyways, unaweza pia ukasubscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzipata kali zaidi, exclusive zaidi ya hizi hapa kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. Ukatufollow pia Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, ila Twitter tunatumia SamMisago TV. Chekiana na mimi pia natumia Danzo TZ Instagram. I got no YouTube, I mean I got no Facebook, no Twitter. Anyways, nataka nikukumbushe kwamba tupo kwenye kipindi na kipindi kibaya sana cha janga la corona. So I have kukukumbusha zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu unajiepusha na misongamano ya watu, mikusanyiko ya watu sio na lazima kabisa. And muda wote hakikisha unakuwa umevaa zako mask. Bahati mbaya hapa hatujavaa, lakini kwa sababu tulikuwa tunaongea sana, lakini muda wote kula zako mask. Ukitaka kupiga chafya Usifanye ochi, relax. Tumia hii kinaitwaje, kiwiko, unapigia hapo. Usitumie mikono yako pia kupigia hapo, kwa sababu unaweza ukaacha virus kwenye mikono yako. Nawa kwa maji ambayo yanatiririka, usitumie maji ambayo yako, tunasemaje, yametulia, right? Lakini pia tumia sabuni wakati unanawa. Ukishindwa kabisa, hakikisha uko na sanitizer, yani sanitizer kwa kunawa zaidi. Shout out to man behind the camera, huyu jamaa anaitwa Mkogoti. Mcheki Instagram, anatumia Mkogoti hivyo hivyo. See you next time, man.